Africans ili warejee Dar es Salaam wakiwa na ngao ya jamii.
Ili kuangalia mpira live, download app ya Kitenge TV Max.
Mzamiru Yasin Said Selemba, moja kati ya watu ambao walikuwemo kwenye kikosi kilichopita, lakini pia akapiga mkwaju wa penalty, miongoni mwa mikwaju ya penalty ambayo ilipeleka Simba katika hatua ya fainali ya ngao ya jamii kwa mwaka 2023. Tanga inasubiri, lakini Tanzania inangoja. Afrika Mashariki na Afrika Mashariki na Kati wanangoja kuona nini ambacho kinatokea katika mchezo huu wa ngao ya jamii ambao umetuletea dabi ya Kariakoo katika jiji la Tanga na kabumbu ikianza rasmi dakika 90 za kiume, dakika 90 za dabi ya Kariakoo katika uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga. Maxi piga pasi mnyunyizo ndani kwa Clement Mzize, unakwenda nje mpira, lakini baada ya kuguswa na Ali Salim Juma Katoro. Kama kuna vipindi ambavyo Simba amenusurika, basi ni kipindi hiki ambacho amenusurika dhidi ya Clement Mzize. What a chipping pass kutoka kwa Maxi Mpia Nzengeli. Pass Dathir aliweka mpira exact. Jezi Ducapel Moloko alitegwa na akategeka na akanasa katika mtego wa kuotea, lakini wananchi walikuwa tayari wamekwisha furahia goli la kwanza katika dabi ya Kariakoo kwenye uwanja wa Mkwakwani, lakini furaha yao ilikuwa ni kabla ya kumwangalia Mohamed Mkono. Baada ya kumwangalia Mohamed Mkono, wakajikuta wanarejea tena katika hali yao waliokuwapo kabla.
Ajali ya ndege mnamo Desemba 9 mwaka 2012 kilimshtua kila mtu. Mzee huyo mwenye umri wa miaka 43 alikufa pamoja na wafanyakazi wengine 6 na marafiki. Kitu pekee walichokiacha nyuma ni picha walioipiga dakika chache tu baada ya kuondoka. Namba 4, kuta za Machu. Hizi ni kuta za kale sana. Mtalii mmoja mwenye umri wa miaka 51 aitwaye Oliver Park aliamua kurukaruka kwenye majengo hayo huku akipiga picha, lakini jambo la kusikitisha ni kwamba aliteleza na kuanguka kwenye mteremko mkali sana huku akijibonda-bonda kichwa mpaka kufa, huku marafiki zake wakishuhudia. Namba 3, wanawake.